Naitwa Zakius Daudi Ganyinge, ni mkazi wa Buyombe. Ni kweli kabisa kwamba serikali iliweka nia mwaka 2004 kwa ajili ya kupanga mipango madhubuti ya mazingira kwa maana ya maeneo, na maeneo hayo ya serikali iliweza kuyagawanya katika maeneo matatu. Naposema serikali namaanisha halmashauri ya jiji, halmashauri ya jiji la Mwanza. Waligawa maeneo ya Buyombe katika mazingira matatu. Kwanza, eneo lingine walilipangia matumizi ya NCF. Eneo la pili likapangiwa matumizi bora ya ardhi kwamba litakuwa ni eneo la mradi, na eneo la tatu likapangiwa majukumu kwa ajili ya wakaliita kwamba ni farm. Lakini baada ya hapo biashara ile ilikuwa ni halali kabisa kati ya mwananchi kwa maana ya mzawa pamoja na halmashauri ya jiji. Lakini wamekwenda walikaa chini wakafanya mediation, na anajua sheria za nchi zinajulikana kwamba unapokuwa umehold eneo langu ni miezi 6. Baada ya miezi 6 sheria inasema mkataba ule unakuwa umekufa kifo cha kawaida, wanasema natural death. Sasa baada ya hapo zikaendelea kupigwa kamba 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 miaka toka 2004, 2007 mpaka hivi tunavyozungumza. Tukaanza hatua mbalimbali ambazo zikiwa ni pamoja na kudai haki kwamba kama eneo letu mmelipenda ama mmeweka nia kulichukua, basi nyie mnapaswa mtulipe, lakini malipo yale hayakufanyika kwa wakati. Lakini baadaye wakachukua hatua ya kuanza kutengeneza hati. Mimi sijui kama sheria inaelekeza hivyo kwamba unachukua eneo langu ambalo hujanilipa na unaingia katika hatua ya mwisho ya kutengeneza hati kwenye eneo ambalo hujalifidia. Tukaanza kuandika barua ya kwanza tukimtaka mkurugenzi athibitishe kwamba ni vipi kuhusiana na maeneo yetu, anatulipa bado nia ipo au maeneo ya tuendeleze kwa ajili ya majukumu mengine. Barua ya kwanza ilijibiwa kisiasa, nadhani nyaraka tunazo, lakini tukachukua hatua nyingine, hatukuchoka, tukamtaka mkurugenzi atoe maelekezo kwamba sasa sisi tunapaswa tufanyeje. Nadhani alikaa kimya. Baada ya mkurugenzi kukaa kimya, baada ya muda mfupi tukaona watu wa NCF wamekuja hapa wakiwa na gari lao na wamefunga matangazo. Tunashangaa mara wanaweza kuweka mabango. Tukajiuliza hawa watu ujasiri huo wanautoa wapi hawa watu ambao hawajatulipa? Hapo wengine wamekaa kimya, wale wa NCF ndio walijitokeza, lakini wafahamu hawaonekani, wamekaa kimya. Lakini chini ya yale maeneo ambayo tunadhani ni ya kwetu yana hati za watu na zile hati ziko hai, na kibaya zaidi wakati mwingine kwenye eneo la hati moja zimetengenezwa hati mbili na zile hati ziko hai na zote zinalipiwa mapato kila mwaka. Tukaona hapa tunapigwa, tunawezaje kuwekeza kwenye eneo ambalo chini lina hati ya mtu? Basi alipofika hapa tukamzuia, tukazuia NCF. Tunatambua kabisa kwamba NCF ni serikali. Tukamwambia haitawezekana kuweka mabango kwenye eneo ambalo hamjatulipa. Wakachukua hatua ambazo nadhani walilinki na DC. Hatujui DC alitokea wapi, sijui nani alimwandikia barua, akaja na majeshi. Akaja na jeshi la TAKUKURU, akaja na jeshi la wananchi, akaja na jeshi la polisi. Lakini tukashangaa kwa sababu mimi navyo kwa uelewa wangu mdogo wa darasa la 7, eneo kama tumefanya mediation sio ugomvi. Huyu bwana mbona anakuja na majeshi, nia yake ni nini? Tukaona yawezekana, tukakosa imani naye, tukamwandikia mkuu wa mkoa barua tukimtaka kujua kwamba inakuwaje. Baada ya hapo nadhani kuna barua kama ipo tunaweza tukaionyesha hapa ya mkuu wa mkoa ambayo tulipewa. Ile barua haikuturidhisha kwa sababu haikuwa na majibu ya kushiba. Tukawa tumepata taarifa kwamba waziri anakuja na tukaamini kwamba waziri ndo mwenye dhamana. Waziri mwenyewe Silaha, tukaonana naye katika viwanja kwa sura yangu kwa sura yake. Tukaonana naye katika viwanja vya kamishna. Tukazungumza Silaha. Baada ya kuwa tumeongea naye tukampa ile nyaraka tukiwa tuna malalamiko yale yale kwamba bwana, mambo ya kufidiwa kwa miaka hiyo yote yameshashindikana, na baadhi ya watu wamechukua hatua zingine, wameanza kuuza maeneo. Sio kuuza tu, maeneo yale yameendelezwa kwa nyumba za kisasa zenye thamani kubwa, na zingine watu wamekopa mikopo kwa ajili ya kujenga nyumba hizo. Waziri akapokea, akasema nitaagiza. Waziri akawa ametengeneza kliniki yake. Tukaenda kwa kliniki kwa sababu matatizo yako pale pale, tushazuiliwa kujenga. Tumefika kwa waziri, akatoa maelekezo waziri.
Pinda sasa ambaye ni naibu waziri wa ardhi akatoa maelekezo ya wazi baada ya kuona wanajikanyaga wataalamu wa halmashauri, akatoa maelekezo kwamba Jumatatu wafike site. Kwanza kwa maelekezo yale nikianukuru kwa sababu yalirekodiwa, ni kwamba alisema maeneo yote ambayo NSSF alikuwa na nia, ye hana nia tena ya kuja kuwekeza Buyombe. Huyu aliyetoa hayo majibu alikuwa ni meneja wa mkoa wa NSSF, kwamba hana nia tena ya kurudi Buyombe, lakini kuna baadhi ya wazao wachache ambao walilipwa hela ya fidia. Kwa hiyo jiji lifanye utafiti yakinifu kama watauza kwa square meter zile fedha ziweze kurudia wale watu wa NSSF. Sasa si leo tulikuwa tunasubiri kwa agizo la waziri, waziri wa serikali, waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa maagizo, ametoa maelekezo kwa mtaalamu wa idara afike Buyombe. Hajaonekana, hajatoa udhuru, amekaa kimya. Watanzania tumeahirisha shughuli za kujenga nchi, tuko hapa toka asubuhi, hakuna kinachoendelea. Sasa kwa busara yetu na kwa sababu Watanzania ni waungwana sana, tukaomba hili swala waziri alibebe kama waziri, kwa sababu hawa dawa ndo tunaogombana nao, ndo wamefanyaje, ndo wametoa hizi hati, ndo waliopokea bilioni moja pointi ngapi hizo. Kwa hiyo hatuna imani nao kwa sasa. Kama kuna uwezekano kama waziri alivyofanya siku ile, kuna baadhi ya viongozi aliwatoa kule, kwa mfano kamishna aliagizwa kutoka wizarani mwingine. Hatuna nia na hawa watu, tuletewe kamishna mwingine kama inawezekana kwa nchi ya Buyombe, tuletewe wataalamu wengine. Haki iende kwa haki, wala hatuhitaji haki ya kutafuta kwa kupiga magoti. Tunataka haki ya kwetu inayotustahili, hatutaki haki ya kuhonga.
Mimi naitwa Avelina Mpamu, ni mkazi wa Buyombe. Mimi nina eneo la viwanja hapo mbele kwa mwenyekiti wa zamani anaitwa Ndalawa, zaidi ya wenyekiti watatu waliopita. Sasa basi, hapa Buyombe tumeambiwa kwamba kuna CCF ambayo inatakiwa ichukue hivi viwanja, lakini kufikia hatua iliyofikia kwamba viwanja virudi mikononi mwetu, lakini baadhi bado kuna watu wanauza vile viwanja, kwenye maeneo yetu wakisema kwamba wao wanatakiwa wakatusemee kule juu tuwape viwanja, kwamba we huwezi kusema kule, kwa tunawapa wakubwa waweze kukusemea kule, ili kwamba sehemu ndogo itakayobaki ndio ya kwako. Je, huu ni ungwana? Mimi kama mama mwenye watoto, watoto wangu niwapeleke wapi? Na nina miaka zaidi ya 20 humu Buyombe, nimezaa mtoto akiwa na mwaka mmoja, sasa hivi ana miaka 22. Sijapata viwanja, sijafanya nini, badala yake naathirika. Kila ukija unapigwa teke, kila ukija unapigwa teke, niende wapi? Kama sasa hivi waziri ametoa wito kwamba viwanja vyetu virudi mikononi mwetu, basi tunaomba tukabidhiwe hivyo viwanja, kwamba kila mtu awe huru na eneo lake, tuanze hata kujenga hivyo viduku vyetu tuweze kuishi, kwa sababu tunakuwa na wasiwasi. Huwezi kujenga kwamba kesho nitabomolewa. Ukienda kujenga kijumba unaambiwa kwamba usijenge hapa. Sasa tunaenda wapi? Zaidi ya miaka 20 niende wapi mimi kama mama?
Kwa majina naitwa Januari John, ni mkazi wa hapa Buyombe, kata ya Kahama. Shida kubwa kama wananchi tulionayo ni mgogoro wa ardhi wa viwanja. Mgogoro huu unahusisha NSSF na wananchi, lakini licha ya kuwa kwamba tuna mgogoro wa NSSF, si mgogoro wa NSSF tu, kuna viwanja vya famu pamoja na mradi. Viwanja vyote hivi vimemilikishwa nje ya utaratibu wa sheria za nchi yetu. NSSF wamilikishwa haya maeneo ni zaidi ya miaka 20 mpaka sasa hivi, lakini wananchi hatukulipa fidia, na tumefuatilia mpaka juzi tarehe 11 tumepokea ugeni wa waziri kwenye kliniki yake, tumeenda na akaweza kutoa suluhisho na akaagiza viongozi wenzake waje hapa Buyombe waweze kuhitimisha hili zoezi, ikiwa ni pamoja na kutambua wananchi waliomo. Lakini licha ya agizo hilo, wananchi kama mnavyoona tumekusanyika hapa tangu saa 12 asubuhi mpaka sasa hivi takriban saa 7, hatuna majibu yoyote kwamba kwa nini hawaji na hakuna uzuri wote ule ambao umeshafika. Kwa hiyo asilimia kubwa viongozi wamekuwa wakitoa maagizo kwa ajili ya kuondokana na huu mgogoro, lakini wale watendaji hawafiki eneo. Kwa mfano, Mheshimiwa mkuu wa mkoa amewahi kuagiza kwa njia ya barua kwamba mkuu wa wilaya na meneja NSSF wafike Buyombe, wananchi tuambiwe ukweli kuhusiana na maeneo yetu. Lakini mpaka sasa hivi agizo hilo halijatekelezwa licha ya kuwa kwamba majibu hayo walipewa na mkuu wa mkoa.
Kwa hiyo ombi letu sisi kwa serikali, tunamuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kuona huu msiba tulionao, tumeteseka na sasa ni kwa zaidi ya miaka 20. Basi kwa sababu yeye anaweza kasikika ndo kauli ya mwisho, basi utolee kauli ya mwisho ili kusudi na sisi tuwe sehemu salama. Sasa hivi wananchi tuliomo humu tunajulikana kwa namba, sisi sio wakimbizi, na sisi tunatamani tuishi Tanzania hii kama Watanzania wengine. Tunaomba tumilikishwe maeneo ili atusaidie katika maendeleo ya kila siku.
Majina naitwa Rehema, ni mkazi wa maeneo haya ya Buyombe. Ni muhanga wa matatizo haya. Nilikuwa naiomba tu serikali ya Mama Samia itusaidie hili, kwa sababu hili limekuwa ni changamoto. Tumezunguka sana, tumepoteza muda sana, lakini hili limekuwa kama vile ni changamoto kwetu. Tumeenda mpaka kwa waziri juzi, ilikuwa tarehe 11, alikuwa anafungua kliniki yake hapo Mwanza. Tumefika kwa wingi unavyouona huu, na waziri alitoa agizo kwamba inatakiwa aje mtu maeneo haya, mtaalamu, ili atuhakikie maeneo yetu, kwa sababu hakupata majibu mazuri waziri. Lakini kama unavyoona umati umeitikia, kila mtu amekuja, amepoteza muda wake, ameacha shughuli zake. Hajafika mtu ambaye aliagizwa kuja kutusikiliza mpaka saa hizi. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa amekaidi amri ya waziri au sijaelewa hapo, yani wenyewe wanachukua maamuzi gani? Kwa sababu kama waziri ametoa agizo kwamba waje watusikilize, hili tatizo lifike mwisho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.